Jambo na karibu katika uchambuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya ndani ya nchi ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika. Mimi ni Wala TV 28. Mpenzi mtazamaji wetu, kama bado haujasubscribe channel yetu, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na leo katika habari za magazeti kuna habari nyingi, lakini kubwa zaidi katika habari za michezo, Simba Sports Club yatangaza vita licha ya kupoteza pointi kadhaa kwenye mchezo wa Mbeya City, pia kupoteza pointi 2 kwenye mchezo wa Mtibwa Sugar, lakini kocha Pablo Franco atangaza vita. Pia wasema wenyewe kuwa ubingwa ni lazima licha ya kuwa mpinzani wao Dar es Salaam Young Africans yupo kileleni akiwa na pointi 35, tofauti ya alama 10 dhidi ya Simba Sports Club. Lakini Simba Sports Club bado wamesema muda bado upo na ubingwa unaenda Msimbazi, hivyo mashabiki wasiwe na wasiwasi kwa hilo. Mpenzi mfuatiliaji, naomba uungane nami mwanzo mpaka mwisho katika kipindi hiki cha uchambuzi wa kurasa za magazeti. Na mkononi mwangu tunaanza kuangalia gazeti la Champion. Gazeti la Champion, habari kubwa inasema kuwa hamtupati Yanga yawapiga polisi kwao, yawaacha Simba pointi 10. Wakati habari picha ikimuonesha Dickson Ambundo pamoja na Morocco ambao walikuwa wakishangilia bao. Ikumbuke kuwa Dar es Salaam Young Africans hapo jana alipiga mchezo wake dhidi ya Polisi ambao mchezo uliweza kuchezewa kule Arusha, na goli pekee lililowapa alama 3 Dar es Salaam Young Africans ni goli la Dickson Ambundo ambaye alipokea asisti kutoka kwa Fiston Kalala Mayele ambaye alitengeneza movement nzuri sana ambapo baadaye Dickson Ambundo anaenda kumalizia ule mpira. Na habari nyingine inasema kuwa Pablo, bado tuna nafasi ya ubingwa msimu huu. Kitasa Mtibwa huyu Sako ni habari nyingine. Chiko ampa kiburi Nabi Dar es Salaam Young Africans. Na gazeti la Jamvi la Habari limeandika kuwa Yanga yazidi kung'ara na Mungo yaipiga Coastal 3-1. Taarifa za Afcon, nyumba ya Kamara yalindwa na polisi baada ya kukosa penalti. Eto'o, Afrika tunayo nafasi ya kushinda kombe la dunia kuliko bara la Ulaya. Kocha Simba, tuna ratiba ngumu kucheza Jumatano tena. Jamvi la Habari, waziri mkuu atoa agizo kwa MSD. Rais Mwinyi azindua rasmi bendera na nembo ya mahakama. Na gazeti la Uhuru limeandika kuwa Yanga Sports yakaa patamu ligi kuu. Na habari nyingine inapatikana katika gazeti la Uhuru ukurasa wa mbele kabisa limeandika kuwa Mwinyi aeleza nafasi ya sheria, uchumi wa buluu. Na gazeti la Uhuru pia limeandika kuwa mauaji ya kutisha Dodoma. Gazeti jingine ni Raia Mwema. Raia Mwema limeandika kuwa Simba yamtolea macho Pablo, Yanga yazidi kupaa. Tadeo Katembo wateuliwa kamati ya uchaguzi Shimiwi. Na gazeti la Raia Mwema ukurasa wa mbele limeandika kuwa mauaji ya kutisha, watano wa uawa kinyama Dodoma, ni baba, mama, watoto na mjukuu, miili ya kutwa tayari imeharibika, zamu yao. Habari zaidi utaipata katika gazeti la Raia Mwema ukurasa wa 4. Dr. Salim asherekea miaka 80. Gazeti la Majira ukurasa wa nyuma limeandika kuwa kamati ya uchaguzi Shimiwi yatangazwa, mashindano ya Waitara kutimua vumbi. Na gazeti la Majira ukurasa wa mbele limeandika kuwa unyama, watu watano wa familia moja wakutwa wameuawa, ni wanandoa, watoto wawili na mjukuu. RC atangaza msako mkali kuwasaka wote waliohusika. Rais Mwinyi afunda wanasheria nchini. Na gazeti la Nipashe upande wa michezo limeandika kuwa Yanga Sports Club yapatia gwaride la polisi, Pablo apongeza wachezaji Simba Sports Club. Na gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele limeandika kuwa mauaji ya kutisha, wanafamilia watano wauawa na wasiojulikana, miili ya kutwa ndani ya nyumba. Rais Mwinyi ahimiza mabadiliko ya sheria. Na gazeti la Habari Leo upande wa michezo limeandika kuwa Yanga ushindi ndio kwao. Habari nyingine inasema kuwa Tanzanite Queens ya izima Ethiopia, Pablo aiwazia Kagera Sugar. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele limeandika kuwa Majaliwa aibana MSD vifaa tiba, Dr. Mwinyi sheria ya kinzani na maendeleo zifutwe. Na gazeti la Mwananchi ukurasa wa mbele limeandika kuwa spika wa bunge tunayemhitaji. Na gazeti la Mwana Spoti ukurasa wa mbele limeandika kuwa kwani bado nani, Ambundo Mayele waitesa polisi, Yanga yaiacha Simba pointi 10, Wagosi hoi tena. Mechi ya Wagosi wa Kaya ambayo ilipigwa dhidi ya KMC, unaambiwa kuwa Wagosi hoi baada ya kuchezea kipigo cha mabao 3-1. Pablo atuliza presha Simba Sports Club. Edo tatizo la Mukoko ni hili. Kagera surprise ya Simba. Tanzanite yenyewe inajipigia tu Afrika. Mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yetu, kama bado haujawa mwanafamilia wa chaneli hii, tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe na alama ya kengele ili kupata taarifa zetu punde tu tunapozipandisha katika mtandao wa YouTube. Na ili kuendelea kupata taarifa nyingine za kimichezo ambazo tutakuwa hatujaziposti katika mtandao wetu wa YouTube, tafadhali usisahau kunifuata katika mtandao wa Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Pale Instagram natumia jina la WalaTZ28. Hivyo hivyo katika mtandao wa Twitter natumia WalaTZ28. Pia pale Facebook natumia jina la WalaTZ. Niseme asante na nikutakie